2012 hadi miaka ya 2013 14 pale Kajala alikuwa na urafiki mkubwa sana na Wema Sepetu. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa kwamba Kajala alikuwa akipata shida yoyote, basi Wema Sepetu alikuwa tayari kabisa kumsaidia na vitu kama hivyo. Lakini urafiki wa Kajala pamoja na Wema Sepetu umepungua sana kwa sasa hivi, na hata kwenye sherehe mbalimbali za Kajala Wema Sepetu anakuwa hahudhurii kabisa, na watu wengi wanahisi labda sasa hivi ni kama hawako vizuri tena Kajala na Wema Sepetu. Na sasa hivi mmoja kati ya marafiki wa Kajala amekuwa ni Lamata. Lamata amekuwa ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa na Kajala, na hilo ni jambo ambalo kila mmoja sasa hivi anafurahia. Lakini Kajala leo hii ametonesha rafiki yake mwingine kabisa. Huyu ni mwigizaji, jina lake nimelisahau kidogo, anaitwa Pili sijui ya utatu, nimesahau kidogo jina lake, lakini Kajala ametonesha urafiki wake mpya na huyu mwanadada mrembo kabisa, na sasa hivi hata nywele pia wameweka sare sare. Hilo ni jambo ambalo Kajala anapendelea sana, kwamba akiwa na rafiki mmoja basi anakuwa ni rafiki kweli kweli, rafiki wa damu kweli kweli, anakuwa kama ndugu. Na sasa hivi ndo hivyo anatuonesha rafiki yake hapa, wanacheza kwa furaha kabisa, na hilo ni jambo ambalo kila mmoja anasifia kwamba Kajala akimpenda mtu anampenda kwa moyo wote. Basi hapa video imefurahisha sana watu wengi, na kila mmoja anasema Kajala, endelea kuwa na moyo huo huo wa kucheka na kila mtu na kuwa na marafiki mbalimbali. Hilo ni jambo ambalo litakusaidia kikweli. Sijawahi kusikia Kajala kinuna, wala sijawahi kumuona Kajala kinuna. Mara nyingi, mara nyingi sana Kajala akiwa na ndugu zake na marafiki zake ni mtu ambaye anakuwa na positive energy, anakuwa na furahi na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaandika lolote kuhusiana na urafiki huu hapa mpya wa Kajala pamoja na rafiki yake huyo ambaye anaonekana hapa kwenye screen. Huyu ni mwigizaji, naona ni mwigizaji wa Jua Kali pia kama sikosei. Basi tukutane hapo chini, andika comment yako. Mimi naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa.